Naibu Waziri TAMISEMI dakika 10, jiandae Naibu Waziri wa Afya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kwa kuwa kiongozi wa mfano na hasa kwa wanawake na watoto wa kike. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Afya kwa umahiri wake, umakini na kuwa mfano katika uchapakazi. Kwa kweli yeye ni mfano wa kupigiwa, kwa kweli yeye ni mfano wa kuigwa. Na niseme tu Mheshimiwa Ummy amekuwa ni inspiration kwa viongozi chipkizi na hasa wa kike, hasa wanawake. Kwa hiyo nampongeza sana sana Mheshimiwa Waziri wa Afya. Lakini nimpongeze pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya na yeye kwa kuonyesha mfano wa kuwa kiongozi mnyenyekevu, kiongozi mchapakazi, lakini kiongozi mwenye nidhamu ya kuweza kumsaidia bosi wake. Nakupongeza sana Mheshimiwa Dr. Mollel. Lakini nipongeze timu nzima ya wizara kwa kazi kubwa wanayoifanya. Lakini kwa upekee nimpongeze Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kudumisha mahusiano ya kikazi kati ya Wizara ya Afya lakini na Wizara Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia kwa usimamizi wa miradi yote ya afya ambayo ipo chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini na ile ambayo inaletwa kutoka Wizara ya Afya. Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wamechangia mambo mbalimbali. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge tumepokea michango yao, maoni yao, maombi yao na tutayafanyia kazi. Lakini kiupekee ningependa kugusia katika maeneo machache. Waheshimiwa wabunge wamezungumzia hitaji la kupata zahanati na vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali katika mwaka wa fedha 2024/2025 imeweka kipaumbele katika kukamilisha miradi viporo ya hospitali za halmashauri, lakini pia katika kuhakikisha kwamba inanunua vifaa na vifaa tiba katika zahanati, vituo vya afya na hospitali. Na lengo hapa ni kuhakikisha kwamba huduma za afya msingi zinaimarika. Kwa hiyo niwaeleze waheshimiwa wabunge na ninyi wote ni mashahidi, mnafahamu mpango wa MAM, tangu mpango wa MAM umeanzishwa, mpango wa maendeleo ya afya msingi, kumekuwa na ongezeko kubwa la vituo vya kutoa huduma ya afya msingi. Kutoka hospitali 77 sasa tuna hospitali 177, lakini kutoka vituo vya afya 535 sasa tuna vituo vya afya 896. Kutoka zahanati 4554 sasa tuna zahanati 6160. Sasa kipaumbele cha serikali kwa wakati huu ni kuhakikisha vituo vyote hivi vya kutoa huduma ya afya msingi vinatoa huduma iliyo bora. Na ndiyo maana serikali katika mwaka wa fedha 2024/2025 imetenga bilioni 67.7 kwa ajili ya kuhakikisha inanunua vifaa na vifaa tiba ili viende kwenye vituo vyetu hivi vya kutolea huduma ya afya msingi. Lakini katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan zimetumika bilioni 220.3 kwa ajili ya kuhakikisha vifaa na vifaa tiba vinapatikana katika vituo vyetu vya kutoa huduma ya afya msingi. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, fedha hizi zilizotengwa katika mwaka wa bajeti 2024/2025 za kwenda kununua vifaa na vifaa tiba zitatumika kuhakikisha vifaa hivi vinapatikana kwa wakati na bila kucheleweshwa, ili huduma kwa wananchi ziweze kupatikana na ziwe zina ubora. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejielekeza na inaweka kipaumbele katika kuajiri watumishi wa kada ya afya. Na ndio maana katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imeajiri watumishi katika kada ya afya 8,070, lakini katika mwaka wa fedha 2024/2025 serikali inatarajia kuajiri watumishi wa kada ya afya 10,112. Kwa nini?
Hii ni mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba vituo vya kutolea huduma ya afya msingi vinaimarika na vinatoa huduma iliyo bora kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini katika mwaka 2024-2025 serikali imetenga bilioni 43.84 kwa ajili ya miradi viporo ya hospitali za halmashauri. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali ina nia thabiti ya kuhakikisha kwamba huduma za afya msingi zinaimarika na wananchi wanapata huduma iliyo bora. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepokea orodha ya maombi ya waheshimiwa wabunge kwa ajili ya vituo vya afya. Na orodha hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali imeipokea na serikali itahakikisha inatafuta fedha ili vituo hivi vya afya vya kimkakati ambavyo wabunge mmeainisha vinaweza kujengwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge wamezungumzia maboma ya zahanati. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tayari serikali imefanya tathmini na kubaini kwamba kuna vituo 1265 ambavyo vinahitaji bilioni 75.9 kwa ajili ya kukamilisha. Waheshimiwa wabunge, niwahakikishie serikali itatafuta fedha kuhakikisha inaunga mkono jitihada za wananchi walioanza kujenga maboma. Kwa hiyo serikali itahakikisha maboma haya yanakamilika ili huduma za afya ziweze kupatikana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeshapeleka bilioni 88.1 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, serikali itaendelea kutafuta fedha kuhakikisha maboma yaliyobakia ambayo wananchi wametoa nguvu yao kuchangia katika maendeleo ya taifa hili haipotei bure. Baada ya kusema machache hayo, nawaomba waheshimiwa wabunge waunge mkono bajeti hii ya Wizara ya Afya, fedha ziweze kwenda kuwanufaisha Watanzania wenye matarajio makubwa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante, asante.
Asante.
Sasa